Na mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV pamoja na Wapende TV. Tupo na tu jambo lile lile ambalo tulikuwa tunalifuatilia kuhusiana na wezi ambao walinasa kwenye nyumba hii baada ya kuiba TV. Kila mmoja alikamata TV yake na wakawa wanataka kuondoka, lakini wakashindwa kuondoka katika eneo hili, na mpaka mwenye nyumba alipokuja na akawakuta wakiwa wamenasa na kushindwa kuondoka. Mwenye nyumba akafanya uamuzi wa kuwasamehe na kuwaondoa katika eneo hili, lakini sisi kama media ya Eko TV pamoja na Wapende TV tumeona tuweze kuzungumza nao mambo machache ili kuweza kuwafahamu ama kugundua jambo lolote ambalo linaweza likawa msaada ama kutufahamisha sisi kama media. Wewe kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ndingwa.
Na wewe kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sebenza.
Ni majina yenu ambayo mmezaliwa nayo au ni majina ambayo mmekuwa mnaishi nayo kwenye mitaa yenu labda?
Mi jina la ukoo tu hili.
Wewe je?
Jina alinipa washikaji.
Washikaji walikuita Sebenza.
Ndio.
Labda ni sababu ni nini haswa mpaka wakaamua kukupa jina kama hilo?
Alinipa kwa sababu tukienda kufanya kazi na Sebenza kweli, yani kama mtu tunaondoka na vitu, tunaondoka na vitu vyote yani.
Yaani mkienda kufanya kazi zenu za wizi, kwamba hiyo ni shughuli ambayo ni mlikuwa mkiifanya haswa na kuichukulia kama kazi.
Na misimu na msimu, lakini sio kila saa mnafanya kazi kila siku, hapana, ila ni simu na misimu.
Naam, kama unavyomsikia Sebenza, yeye alipewa jina hilo kutokana na umaarufu wake katika shughuli hii ya wizi, na wameiba sana na ndio maana akapewa jina hilo la Sebenza. Labda imekuwaje mpaka mkawa mmefika eneo hili? Labda ni mlikuwa mmepanga kabisa kwamba mnakuja eneo hili kuiba au labda mlikuwa mnapita na mkaamua kuiba?
Tulipanga kwa sababu nikwambia muda ule tulipita mchana tukachora rada, kwa usiku tulipanga kabisa sasa hivi tunaenda kuchukua kila kitu yani.
Baada ya kusamehewa mnajisikiaje?
Mi hata siamini kwanza. Tu mimi namshukuru Mungu tu kwa ajili nipo salama.
Ulivyokamatwa ulitegemea labda itachukuliwa hatua gani?
Nilikuwa naona ndo siku yangu mimi ya kufa leo.
Kwa hiyo ili ukapata nafasi ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Na nava nitaacha tu hivyo vitu vyote.
Ni kweli utakwenda kuacha ya jambo hili la wizi?
Ndio.
Na wewe pia Sebenza umepata jina maarufu kutokana na kazi yako na kuwa mtu bora sana katika wizi. Je, unafanya kweli maamuzi ya kuacha swala hili?
Allah ananiona na pia kabisa liswala naliacha leo hii yani.
Na vipi kuhusiana na hao wawili ambao wameondoka? Unadhani wataweza kuacha au labda mkikutana nao mtafanya mazungumzo gani?
Mimi nikikutana nao nitaambia bwana mwanangu, hii kazi ishakuwa so kila mmoja apite vyake yani. Wakikataa naambia afanye maisha yao, si atuache na maisha yetu na mwanangu, kama naye atakubali ataendelea, na mimi nitamwambia naye afanye maisha yake, mimi nifanye maisha yangu. Kama tutakuwa pamoja kwenye kazi za kijamii tutashirikiana pia.
Labda ukiachana na wizi mnajishughulisha na shughuli gani?
Sisi tukatokea kama kibarua, fundi ujenzi anataka saidia fundi, tulikuwa tunaenda kusaidia. Tukikosa kabisa tunaenda tunachukua maloba yetu tunaenda kuangalia makopo mtaani.
Mshawahi kukutana na changamoto yoyote kubwa kama hii katika kazi yenu ya wizi hiyo mliokuwa mnaifanya?
Hapana. Japo tushai kukosa kosa lakini hii too much brother.
Na wewe pia Sebenza umewahi kukutana na changamoto yoyote katika kazi hii ya wizi?
Changamoto zipo ndio, ila hii changamoto hii ni kubwa kuliko zote kwa sababu za zamani hizo tulikuwa tunaambiwa wezi wezi, tukiishia tu tumeishia yani.
Ndugu unao?
Mimi ndugu hapo ndio, ila mshanikataa toka nimemaliza shule huko amenikataa.
Labda mwanzoni ambapo mnafanya maamuzi ya kutaka kuanza kujishughulisha na shughuli hii ya wizi, nini sababu kubwa ya kuingia katika wizi? Ilikuwa mnapenda kabisa kwamba hii kazi mnaitaka kufanya au labda kuna changamoto za maisha ambazo mlikuwa mnazipitia?
Makundi tu brother, unakuta wamejichanganya na makundi yo, mara kesho utaanza mdogo mdogo kukaba watu njiani, kesho na kesho kutwa mara utaingia kwenye nyumba hii umevunja. Kwa hiyo ndio hivyo unajikuta ndo tayari sasa ushaingia kwenye makundi, utafanyaje?
Na wewe kwako Sebenza, ilikuwaje mara ya kwanza mpaka ukaamua kuanza kujishughulisha na shughuli hii ya wizi?
Ya mi shughuli kabla yani baada ya kumaliza form 2 ile matokeo yangu nikafeli. Baada ya kufeli pale wazazi wangu wakanikataa, nikamwambia basi kama mnikataa haina shida, mimi nikawa naelewa na mtaa unanilea mimi. Ndio mwisho wa siku tukakutana na watu wakatufundisha kazi hizi, tukasema bwana mimi sifanyi, lakini kadri ukienda ukienda ukarudi na shilingi 5,000, wanasema mbona kazi ndio hii hapa hii. Mwisho wa siku ndo tukaingia kabisa, tukawa tamaa, tukakusanya kikosi, tukaa hapo tukajishughulisha kabisa, watu wanne hao tumejikusanya, tukasema bana, hii kazi yetu itakuwa ni hii hapa. Hatuna hela, hatuna kitu cha kufanya, tunaenda mchana, usiku tunaenda tunaiba. Maisha yakawa yanaendelea hivyo.
Labda niseme tu kwamba kwanza katika kuacha katika kazi kama hii ya wizi, inatakiwa labda upate chanzo ambacho kinaweza kikawa msaada kwako cha kuweza kukupatia pesa na kuendesha shughuli nyingine zozote, ili kushindwa kupata tena matamanio ya kusema mnataka kurudia wizi. Kwa hiyo sisi kama Eko TV pamoja na Wapende TV tutaungana na uongozi wetu kufuatilia swala zima la nyinyi mwafaka ambao utafikia ili kuweza kupata shughuli ambayo itakuwa chanzo cha nyinyi kuachana na wizi, kwa sababu kama mlivyoniambia, ukiachana na shughuli hii ya wizi mlikuwa mnajishughulisha na makopo, hiyo ilikuwa inalipa kwanza.
Kwa kiasi ilikuwa inalipa, na kingine kwa sio kazi ya kuitegemea sana, ilikuwa ni kuzugia tu.
Kwa hiyo ukiachana na makopo mlikuwa mfanye kazi nyingine zaidi ya wizi.
Imradi hamna, tulikuwa kama mchana ikitokea tenda yoyote, maana kuna hapa mtaani hapa kuna mafundi wanakujaga, wanawasaidia fundi. Bwana akitafuta wasaidia fundi, sisi tukienda pale tukiomba kazi wakitupa sawa, wasipotupa endelea na kazi yetu ya kuokota makopo huku tunachora ada.
Naam, ndugu mtazamaji wa Eko TV, kama ulivyopata nafasi ya kuwasikiliza watu hawa ambao walikuwa wamekamatwa katika wizi na walivyoelezea sababu yao wao kuja hapa na kuiba. Wamekubali ya kwamba wanakwenda kuacha kazi hii ya wizi, na wewe mtazamaji kama ulivyowasikia, basi mimi ningependa kusema tu kama wewe mtazamaji unawasikiliza na unaona labda unaweza ukawasaidia wao kuweza kuachana na kazi hii ya wizi, unaweza ukatoa msaada huo labda kwa kuwapa shughuli mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia kwenye maisha yao. Ingawa ni ngumu kuwaamini kwa sababu wamekamatwa katika eneo hili, lakini mimi nakuhakikishia sisi kama Eko TV pamoja na Wapende TV tutaungana sambamba kuhakikisha watu hawa hawatarudi tena katika shughuli zao za wizi. Watajishughulisha katika shughuli zingine na sisi tutalisimamia hilo. Tutaungana nao hapa na tutaondoka nao na kuweza kufahamu wao wanaishi wapi, ili kuweza kuungana nao sambamba wakitoka hapa tuweze kupata mawasiliano yao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo na kuhakikishia watu hawa wataachana na wizi. Sisi kama uongozi wa Eko TV pamoja na Wapende TV tutalisikiliza hilo na tutalifuatilia hilo. Asante sana. Nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama ya subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV pamoja na Wapende TV. Asante sana.